Ni shehena za maji ambazo zimetumika kwa ajili ya kuzima moto ambao umeweza kuteketeza nyumba hii kutokea hapa mtaa wa Chinangali, kata ya Chamwino. Na taarifa zinasema kwamba chanzo cha moto huo ni gesi ambayo ndio imesababisha nyumba hii yenye vyumba 6 kuweza kuteketea kwa moto. Wasafi Media tumefika hapa kwa ajili ya kuripoti taarifa nzima ya tukio hili la moto kwa siku hii ya leo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, ni shuhuda wa tukio hili, na hii ndio ripoti fupi kutokea hapa katika mtaa wa Chinangali, kata ya Chamwino.
Kwanza majira ya saa 8 leo tarehe 1 mwezi wa 9 tulipokea wito wa moto majira ya saa 8 na dakika 43. Tukatoka kituoni tukafika hapa saa 8 na dakika 48. Hapa katika mtaa wa Chinangali, kata ya Chamwino. Baada ya kufika hapa kweli tulikuta moto katika nyumba kama mnavyoona, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, nyumba yenyewe ni hii hapa ambayo imepata hayo majanga madhara ya moto. Ni nyumba ya mmiliki marehemu ndugu Robert Mwakijambile. Hii nyumba ilikuwa inaishi ni familia yenye watu 8. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hapa baada ya kuanza kupambana na hili janga la moto, hakuna madhara yote mpaka sasa kwa binadamu. Lakini madhara makubwa ambayo yameweza kutokea ni uharibifu wa mali au upotevu wa mali. Chanzo cha moto huu kwa nani ya awali tumebaini kwamba ilikuwa kuna leakage ya gesi. Ile leakage ya gesi ilikuwa kule nyuma. Sasa kutokana na joto kuwa kali sana ikasababisha moto ule kusambaa kwenye nyumba yote. Hii ni nyumba ilikuwa na nyumba yenye vyumba visita, lakini so far vyumba vinne ndio vimepata madhara au vimeungua. Kwa hiyo sisi jeshi la zimamoto na uokoaji baada ya kufika hapa tumefanikiwa kuokoa vyumba viwili. Vyumba viwili havijapata madhara yote ya moto, lakini vyumba vinne ndio vimepata madhara ya moto sambamba na kuungua kwa mali ambazo zilikuwa ndani ya nyumba hii. Na sasa hivi tunashukuru baada ya anwani za makazi kama mnavyoona, hii nyumba ni nyumba namba 16. Imetu address kirahisi kwamba ni kata ya Chamwino, mtaa wa Chinangali, nyumba namba 16. Imekuwa rahisi sana hata sisi vyombo vya ulinzi tunapoenda kufanya masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo husika au kwenda kupambana na majanga ya moto, inakuwa rahisi sana kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tushirikiane, na vile vile cha mwisho nawashukuru wananchi wote kwa kujitoa, kwa kuonesha amani, mshikamano na upendo kwa ndugu zetu wa familia Mwakijambile. Asanteni sana.